Kwa Ali Inzagi, pitisha mpira unashindikana. Cheda anampitishia tena Salum Gado, anajaribu kumpunguza mtu, ni kona. Abdul Malik Zakaria kitaka lete mali hiyo, wekwa ndani na Faisal, bado. Oh, Cheda! Oh, wow, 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 wow. Hassan Ali Cheda anamnyanyua Dr. Hussein Mwinyi kwa mara ya pili. ZanzibarHeroes wanaimaliza shughuli hii dramatically. A drama night. A drama night kwa ZanzibarHeroes. ZanzibarHeroes wanahitaji heshima. Dakika 90 za kishujaa, dakika 90 za maajabu, dakika 90 za furaha ya ZanzibarHeroes. Historia imeandikwa baada ya 1995 ZanzibarHeroes kushinda fainali ya mwisho kabisa na ya kwanza katika historia, wanakuja kushinda tena katika uwanja wa Gombani. Lakini nani alijua kwamba tabasamu la mwisho la rais wa Zanzibar litatokana na mpira huu ambao umepigwa kiufundi na Hassan Ali Cheda, kama walivyofurahi dakika za mwisho dhidi ya Kenya. Wafurahisha ZanzibarHeroes si milioni 100 pekee. Nilisema walifunga goli dhidi ya Kenya kwa mpira wa kona ambao ulitua na ukafungwa na Ali Inzagi, lakini hii historically and dramatically ended by the fantastic shot kutoka kwa Hassan Ali Cheda. Kona ya Faisal Salum iliokolewa, lakini haikuwa uokozi wa 100%. Bundi aliendelea kulia msibani. Ilikuwa ni posa iliyotolewa siku ya harusi na mlinda mlango Patrick Mare hakuwa na cha kufanya. ZanzibarHeroes mabingwa wa Kombe la Mapinduzi 2025.
Tunaomba washindi wa pili Burkina Faso waende wakavae medali. Ndio imepata matokeo. Tunaomba ZanzibarHeroes wakae tayari, machampion, mabingwa wa Cup kwa mwaka 2025. Kipekee kabisa tuishukuru Wizara ya Habari, Utamaduni, Vijana na Michezo kwa nguvu kubwa ambayo imeweka kuhakikisha mambo yanakwenda sawa bisawia, wakifuata kile ambacho Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anakitaka kitokee kwenye michezo. Ni wakati wa Mheshimiwa Rais kukabidhiwa jezi na Waziri wa Michezo wa Burkina Faso. Nilikuwa nazungumzia mema mazuri ambayo yamekuwa yakifanywa na shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar chini ya mwamba Dr. Suleiman Mahmoud Jabir. Si wengine ni ZanzibarHeroes. Kabla kapteni hajakabidhiwa kombe, kabla nahodha hajakabidhiwa kombe, kutakuwa kuna zawadi kutoka kwa kamati ya Kombe la Mapinduzi kwenda kwa katibu waziri wa Habari, Utamaduni, Vijana na Michezo pamoja na katibu wake. Kamati mkabidhi zawadi. Kabla ya kombe kuna medali maalum. Tunaomba Mheshimiwa Rais baada ya kukabidhi kombe usimame hapo hapo Kwa ajili ya picha pamoja na kamati, kutakuwa na picha pamoja na wadhamini, na baadaye kutakuwa na picha pamoja na wachezaji. Wadhamini tusubiri, wadhamini tusubiri, wadhamini tusubiri.
ZanzibarHeroes wakikabidhiwa taji lao, kombe lao la Mapinduzi 2025. Imekuwa ni usiku wa kihistoria, usiku wa kukumbukwa, na inakwenda kupigwa picha ya kumbukumbu, picha nyingine ya kumbukumbu ambayo inajumuisha mgeni rasmi Dr.
Ya pamoja wa timu ya taifa na rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Tunaomba
Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na wachezaji pamoja na viongozi wa ZanzibarHeroes.
wachezaji utulivu tafadhali.
Hii ni picha kubwa mno ambayo itawekwa katika kumbukumbu zisizofutika za Zanzibar, wakionyesha ishara ya mitano tena.